Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu huwa tunakuwa na changamoto nyingi: magonjwa, hali mbaya ya kiuchumi, matatizo ya kifamilia, ya ndoa na kadhalika, na tunamlilia Mungu. Usimlilie Mungu ukafikiri kwamba baada ya kumwomba hapo hapo anakutendea au anakufanyia kile ambacho ulichokiomba. Usiwe na mtazamo huo kwamba leo namuomba Mungu aniondolee shida hii na hapo hapo anaitatua. Na somo limeishiria namna hii, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo katika mahangaiko yetu ya kimaisha, katika shida ambazo tunazokuwa nazo, tunapomlilia Mungu tusikate tamaa, endelea kuwa na imani. Endelea kuwa na imani. Siku itakuja Mungu ataingilia kati. Kwa hiyo wewe usitake Mungu aingilie kati wakati huo unayotaka. Yeye Mwenyezi Mungu anajua muda wa kufaa wa kuingilia kati kusaidia katika mahangaiko yako. Swala ni kuwa na imani kuu ambayo itakuwezesha kupita katika hicho kipindi kigumu. Uwe na imani.